Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tukutana kwa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na ile video ambayo imeweza kuchukuliwa. Ni video by the way, mtu alikuwa kwenye gari akawa amechukua baada ya kuona picha ya Diamond pamoja na mwanadada Fantana. Watu wameshaweka stika kwenye bajaji. Wanasema kwamba hili penzi limepitishwa, yani penzi la Fantana pamoja na Diamond Platnumz limepitishwa. Diamond ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana, yani wao pia huwa wanapenda kumwona Diamond akiwa na wanawake tofauti tofauti. Leo akiwa na huyu wanampitisha pale pale, yani skendo tu ikija ikaonekana huyu hapa anatoka na Diamond, basi Watanzania wanapitisha kapo pale pale bila kusubiria chochote. Diamond kitendo cha kuonekana ana kiss na Fantana, kuna baadhi ya mashabiki hii kapo wameshaipitisha. Diamond kitendo cha kuonekana anamsifia Fantana kwamba ni best kisser, ni mtu ambaye anajua kukiss, yani toka katika wanawake ambao washakutana nao Diamond, basi huyu Fantana ni mtaalamu kweli kweli kwenye masuala ya kukiss, yuko vizuri mno. Sasa hicho kitendo watu wameshaipitisha hii kapo na kusema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Fantana ni wapenzi na hawawezi kuachana, na wao mashabiki wanasema kwamba tunawapenda hivyo hivyo milele yote. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa kwenye page ya Instagram ya Juma Lokole ikimuonyesha mwamba huyu mwenye bajaji alikuwa ameweka stika ya Diamond, lakini pia akaweka stika ya Fantana. Hii kapo imepitishwa moja kwa moja, lakini hapa akaja kusema kwamba jamani Fantana ila bongo. Juma Lokole akaja akaposti video na akaja akacheka kweli kweli baada ya kuona tayari wabongo wameshaipitisha hii kapo. Asema wabongo kwa kukuza mambo hamjambo. Wabongo kwa kukuza mambo hamjambo. Kwa maana yake Fantana tayari ameshapitishwa na walimwengu. Wasema pisi ya kaka yetu kwa nini tuidharau? Wasema sasa itakuwaje vijana wa hovyo wanamtaka Fantana? Maana yake mawifi na mashemeji tumempokea Fantana kwa mikono miwili. Wasema Tanzania bana ina watu wa ajabu kweli kweli. Wasema sisi ndio wabongo hatupitwi, tulishampa kijana wetu mke, anatuwakilisha vyema. Sema Diamond yuko vere, hatuangushi ndugu zake. Yuko vizuri sana. Wasema kwamba wanagongelea msumari kwenye kidonda, yani Zuchu akiona hivi lazima aumie kweli kweli, ila wabongo hawampendi Zuchu. Yani kwa nini jamani, mbona ghafla hivyo? Yani Diamond kuonekana na Fantana siku mbili tu tayari ameshapitishwa, ameshaanza kuwekwa kwenye mastika ya bajaji. Hicho kitu mjue mnamuumiza Zuchu, anajisikia vibaya sana. Si aliimba mwenyewe wabongo kwa kukuza mambo hamuwajui. Nasema kwa hivyo Zuchu ndio basi tena. Bora Zuchu ndio angecholwa pale, huenda angejisikia vizuri. Lakini sasa hivi mnamuumiza sana. Zuchu akipita akiangalia hizi mambo basi anajisikia vibaya kweli kweli. Wasema nimecheka mpaka baadaye, mpaka baadaye. Wasema du, sema yule dem hana siri. Cha kwanza, pili linaonekana linapenda kunyanduana. Limefurahi kwa hiyo kisa kala. Wasema kwamba jamani kuna watu wamekuzidi umbea Juma Lokole. Wasema kwamba unajua hujui Juma Lokole, ila huyu ndo Diamond mwenyewe sasa. Yaani wameshapitisha kapo mapema sana. Wasema kwamba du, ama kweli mambo ni mengi, muda ni mchache. Juma Lokole huyo ndo shemeji yetu, tumeshampitisha sisi wa Tanzania. Fantana baby girl come to Tanzania, tunakupenda kweli kweli. Karibu Tanzania, sisi tunakupenda sana. Hakuna cha Santana wala Fantana, ni Zuhura na Nasibu. Zuchu mzalendo, hashindwi, subira na uvumilivu, sisi ndo ngao yetu. Team Zuchu tunamjipenda na tunampenda Diamond Platnumz, no matter what itakuwaje. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba Zuchu huko aliko sijui ana hali gani, akiona hii video lazima anatamani kujiua. Maisha haya jamani ni hatari kwelikweli. Huyu anasema kwamba jamani, sasa wewe ni mbea, mbona uweki umbea hapo au unahofia kupoteza ugali kwa Harmonize ulikonda hadi wanasema kwamba wabongo wanajua kwenda na msimu, wanataka Zuchu ajinyonge tu, maskini wa Mungu, mtoto wa watu. Fantana Tanzania people we love you so much, Come and visitors, kwamba sasa Fantana, unajua nini, Watanzania tumeshakupitisha, kama vipi njoo tutembelee, maana sisi huku tunafurahia sana ukikuona ukiwa pamoja na kaka yetu Nasibu Diamond Platnumz, CEO mwenyewe, boss kama bosi, bosi mwenye pesa zake. Kwa kweli mambo ni mengi, mambo ni fire. Unasema kwamba da, kwa hiyo sasa hivi hii ndio kapo ambayo imepitishwa kabisa, kwamba Zuchu ndo amepigwa chini, hana nafasi tena kwa Diamond Platnumz. Walimwengu wameshampitisha, Fantana ndo shemeji yetu, ndo shemeji yetu kwa sasa, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini sio mbaya. Tunasema hii sio mbaya, sisi kwetu ni furaha tele. Mambo ni moto, mambo ni fire. Jamani, mambo yazidi kuendelea kuwa mengi, lakini wanasema kwamba muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba jamani, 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 mbona kama vile Fantana analazimisha kutrend Tanzania. Wanasema kwamba hata mimi nasimama na Fantana hata kama simjui. Wanasema kwamba kwa hiyo dereva bajaji ameamua kumweka Diamond na Fantana akionyesha kwamba tayari ameshapitishwa. Wanasema kwamba Mondi achunge sana Fantana, akija TZ apande bajaji ndio ampati ng'o. Hawa watu wa bajaji ni moto akotea mbali. Akishatembea, akiona pisi imepanda kwenye bajaji huwa hataki itoke salama. Watu wa bajaji ni moto wakotea mbali jamani. Basi kwamba wadogo zangu, Kiboko alikuwa na followers 200 na kitu sijui kwamba Fantana alikuwa na followers wachache, lakini sasa hivi toka ameingia kwenye skendo kutoka na Diamond, basi mambo yameshakuwa ni mengi, muda umeshakuwa ni mchache kwa upande wake. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema Fantana, we love you so much. Karibu Tanzania, nchi pekee ambayo tunakupenda sana. Karibu uweze kuenjoy, ufurahie. Sisi tuko pamoja na wewe mpaka Zuchu ajiue. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe kutoka hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye. Ndipo Mola akijalia. Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.